Ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Kwa kweli siku ya leo nina furaha kuadhimisha miaka 58 ya muungano wetu mwana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi napenda niseme ya kwamba katika muungano huu yako manufaa makubwa sana ambayo tumeyaona. Na cha kwanza tunaona kwamba ni umoja, kwamba tumekuwa ni wamoja na sasa tumeunganishwa na Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali popote katika nchi hii na usitambuliwe kwa kabila lako bali kwa lugha ya Kiswahili na kwamba wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho mimi nakiona ni cha msingi sana ambacho kimetuweka pamoja. Ukilinganisha kwa mfano na mataifa jirani au ya wenzetu ambao unakuta kwamba wanatambuana kwa makabila, sisi tunatambuana kama Watanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujivunia sana. Kwa hiyo rai yangu mimi kama mwana Serengeti lakini kama Mtanzania, niseme ya kwamba ni muhimu kwamba tuendelee kuenzi muungano huu, kwa sababu bila muungano hakuna chochote kitakachoendelea. Na katika kipindi hicho chote cha miaka 58, pengine sisi tulikuwa wadogo mpaka tumefikia level hii, tumeshuhudia vile vile maendeleo makubwa ambayo yamefanyika, kwa sababu tumesoma historia jinsi ilivyokuwa hapo awali kabla ya muungano na sasa hivi. Kwa hiyo yako manufaa mengi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuhakikishe kwamba muungano huu unaendelea kuwepo kwa ajili ya manufaa yetu sisi, vizazi tulizopo, lakini na vizazi vinavyokuja, kwa sababu imekuwa ni alama pekee ya kuitambulisha Tanzania duniani kote. Kwa hiyo tunajivunia muungano huu kwamba kuendelea kuwepo na kwamba uendelee kuwepo, na sisi ndio wenye majukumu ya kuulinda, kwa sababu zaidi ya hapo labda ni kuleta ukabila na mambo ambayo yatafikisha mahali ambapo si pazuri. Kwa hiyo kwa maendeleo yetu tunahitaji sana kwamba muungano huu uendelee kuwepo, kwa sababu manufaa yake tumeona kama jinsi nilivyotaja, na tunaendelea kuenzi kwa namna ya pekee kabisa.